Shabiki tu wa timu zingine zingine tofauti na Young Africans, basi leo hii kwako ni Alhamisi ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023. Lakini kama wewe ni mwana Yanga, hii si tu Alhamisi ya kawaida kwako wewe, hii ni Yanga, Young Africans, mwezi wa Yanga na mwaka wa Yanga. Tuko hapa kwa ajili ya kuzipull zile gia za moto na kali kabisa ndani ya Sports Gear kupitia PMTV. Mimi ni Justa Julius, ambapo tunakutana hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini kwenye kuzipull zile gia za moto ambazo tumekuandalia leo hii, tuko na Ayubu Mganda, Chongo, mtu mbadi, the incredible, the one and only, mzee wa mafuta, pamoja itakuwa na Juma Shabani, mzee wa Toronto. Habari za kwenu vijana, vijana wa Mama Samia?
Salama kwema. Salama kwema.
Kwema kabisa.
Wananchi umeona.
Wananchi nimewaona bwana.
Hawa ndio vijana ambao mama anawataka.
Vijana?
Vijana wapambanaji. Ujue bahati nzuri kwamba ukionyesha kitu mama hachoki kukuongeza. Kwa kilichofanyika mzigo umeongezwa bwana.
Mzigo ni muhimu.
Vuta picha kwenye zile goli 4 umeondoka na milioni ngapi zile? 40.
Kwenye zile 10 zile ambazo zilikuwa zinatolewa 10 10 za nusu finali, wameondoka na milioni 40.
Si goli 4 ndio. Kwa sababu ulikuwa mtego, walitegewa kwenye hatua ya kuingia nusu finali wakaambiwa kuna 10-10. Kwa hiyo Simba mechi ya kule akatoka sare, alifungwa hakufunga goli lolote kwa akambulia patupu. Yanga nao wakaja hapa wakatoka sare pia bila bila kwa akambulia patupu.
Tatu.
Kwa hiyo kwenye hii hatua ya nusu finali Yanga wamefunga goli 2. Nyumbani wamefunga goli 2, ugenini goli 2 kwa milioni 40.
40. Safi kabisa.
Arba.
Ya 40. Lakini mzigo umeongezwa tena mwingine.
Hapa hapa.
Ni hawa vijana ambao
Kwenye finali sasa.
Samia yeye anawahitaji. Vijana wapambanaji, wachakalikaji. So kijana unakuta kavaa suti ana uchebe, mfukoni ana vitu vyake.
Kwa unamaanisha nini? Kwamba wewe unasema mimi ama unasema wale wote wenye uchebe?
Anafikisha ujumbe.
Sababu kuna vijana wangu wana uchebe hapa pembeni yako.
Hapo wana uchebe si mbaya.
So mbaya, lakini kuwa na vitu mfukoni.
Wana uchebe si mbaya, ila mfukoni una nini?
Kuna vijana wana uchebe humu ndani.
Mfukoni una nini? Mfukoni una nini?
Sasa bora mimi uchebe wangu hapa kuna vijana ni mpaka huko. Sasa sijaelewa una maana gani?
Ukishuka pale nje pale unakutana na James, ana ni kijana ambaye kavaa kanzu, ana uchebe, lakini mfukoni kuna mabomu.
Una maana gani? Kavaa kanzu, mstaarabu, ila ukimsearch ana mabomu.
Hivyo ni vitu ambavyo mama havihitaji.
Hivyo havitakiwi kabisa.
Vijana ovyo ovyo.
Sasa good thing ni kwamba Mama Samia ameendelea ku appreciate na ameendelea kusupport. Na
Sio mpaka ujiboost. Mayele jana hajajiboost.
Na bahati mbaya kwamba hakuna mechi yoyote ambayo
Ile ni pure energy.
wewe uko wapi sasa hivi Ayubu?
unakumbuka,
Sasa hivi hapa tunazungumza uko wapi?
Mimi niko South Africa.
Uko South Africa.
Niko bondeni kule.
Good for you. Kama uko South Africa basi Petro atakuwa yupo Bongo.
Sasa yule kijana akirudi tu kwanza inabidi tukamfanyie check up.
yani Petro katika safari ambayo hajasumbuliwa ni hii. Lakini safari aliyosumbuliwa ile ya DR Congo.
Why? Kusumbuliwa na nini kwanza tuanzie hapo.
Asiaje na zawadi.
Bwana unanitia mimi tena. Hapo ilipokuwa jamaa bwana ananongwa, hajaleta nilichomwagiza. Kaja kanipiga story nyingi,
Anakwambia
Mzigo
unajua sijui
zimeisha.
uliisha, mzigo uliisha.
nini, mzigo yani kuupata shida, ngambia basi ungeleta hata kale ka vitsi kale ungeniletea.
Mzigo uliisha, mzigo uliisha siku ile.
Maana vyakula ndio nji vyenyewe vile.
Mzigo uliisha.
Bwana.
Basi hivi huku vijana anakupa maranda mbao.
Sasa kama
Basi sawa, mimi Ayubu pamoja na Juma tuko hapa kwa ajili ya kuzipull gia mbili kali ambazo tumekuandalia leo hii. Na bila kupotezea wakati tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaipull gia nambari 1, tukizungumza Young Africans kwa mechi ambayo wamecheza kwa siku ya jana dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao umepigika kule kwa Madiba. Wenyewe walikuwa Yanga walikuwa na msemo wanasema twenzetu kwa Madiba. Wameenda kwa Madiba na hatimaye wameondoka na ushindi, lakini pia wamefika kwenye fainali. Wamefika kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hivi tunazungumza Yanga ambao wanatarajiwa kwenda kukutana na USM Alger kwa hatua ya fainali. Lakini fainali imekuja na vitu vingi. Tulizungumza hapa, Juma alitudokeza kwamba Mama Samia ameongeza mzigo, sasa hivi ni milioni 20 kwa kila goli ambalo watafunga fainali. Lakini good thing pia Mama Samia mbali tu na hizo milioni 20 amewapa pia na usafiri wa ndege.
Yeah.
Ndege itawapeleka, itawasubiri, wacheze mpira, watakapomaliza inawarudisha. Kwa hiyo na baadhi ya mashabiki.
Ikiwa pia na baadhi ya mashabiki. Yeah.
Kwa hiyo sasa yes.
Lakini ya Tanzania cha nyumbani.
Yani bure
Hapo
Hichi ameenda kuongeza zaidi kwa upande wa wachezaji kwa sababu alitoa pia ofa ya mashabiki 55 ya kuelekea kule Afrika Kusini kwenda na kurudi.
50. Ilikuwa 55.
Lakini nadhani ameenda ameongeza zaidi kwamba kutakuwa kuna, nadhani pia hata kwa Yanga ataenda kunufaika issue za ticket, unajua gharama kuwasafirisha wachezaji kwenda na kurudi, na pia watapata bahati ya kupata ndege ya moja kwa moja, sio kwamba tukifika sehemu tubadili ndege tuchukue ndege nyingine.
Gharama ya Tuunganishe tufanye nini?
Kwa hiyo itakuwa ni ndege ambayo ya moja kwa moja, nadhani itaenda kurahisisha pia yeah.
Moja kwa moja na inawasubiri, si kwamba inawapeleka alafu irudi iendelee shughuli zingine.
Kwa hiyo itaenda zaidi kwenda kuwasubiri.
Kama namuona ndugu yangu Petro.
Sasa hapa ndio ni kipindi sasa cha kwanza kukaa nao karibu, bwana, vipi inakuwaje hivi na hivi.
Kama namuona. Ehe. Sasa bosi.
Yeah, of course ni kitu kizuri unajua kuona kiongozi mkubwa kabisa wa nchi anasapoti jitihada za timu. Hii ni kitu kizuri na hii kinaweza kawa motivate wachezaji kuona kwamba tuna deni, yani mpaka kiongozi mkubwa kabisa wa mwisho wa nchi anaweka jitihada za kuhakikisha kwamba tunasafiri tukiwa comfortable, hatuchoki.
Yeah.
Mashabiki wanabebwa kwa ajili ya kwenda kuongeza morali ya upambanaji ndani ya uwanja.
Ari.
So ni kitu kikubwa ambacho kinawafanya viongozi wa Yanga pia wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla kuona kwamba wana deni kwa Watanzania.
Yeah.
Hii ni matter of national pride, sio issue ya club tena. Hii ni issue ya nchi nzima sasa, kwamba ni Tanzania inaenda kuwakilishwa vizuri na Yanga, na hata kama Yanga wakitoa ubingwa wa kombe la shirikisho itakuwa termed kama Yanga, lakini kitu ambacho CAF watakachokitambua ni Tanzania kwa ujumla. Hawatakuwa subjective kwamba ni Yanga pekee, no, itaenda kuwa ni Tanzania kwa ujumla. So it's a good thing actually kwa Mheshimiwa Rais kuweza kutoa motisha kubwa kama hiyo kwa ajili ya wachezaji pamoja na viongozi, na of course walipofika wamefika pakubwa sana, na naamini kabisa Yanga psychologically wao watakuwa wako vizuri, wako timamu zaidi
Yeah. Yeah.
Wazuri.
kuliko USM Alger kwenye zile mbio kabisa za kwenda kutoa ubingwa wenyewe. Kwa bahati mbaya finali inachezwa in
Home and away.
home and away. That's where it's getting tough.
Yeah.
Sema
Lakini kama ingekuwa ni mechi moja tu, mimi ningeamini moja kwa moja Yanga wanatoa ubingwa, lakini home and away dhidi, yeah, it's tough, especially kwenda kwa nyumbani kwa USM Alger kutoka Algeria.
Mochi moja. You can't predict.
It's very tough kwa ukanda ule. Tumezoea kucheza na ukanda kutoka Misri, kutoka Morocco. Kwa ngaza vilabu ni mara chache sana huwa tunakutana na vilabu kutoka Algeria, na Yanga hawana kumbukumbu nzuri na hawa USM Alger, kwa sababu nakumbuka kama misimu kadhaa nyuma walishagongwa 4, walishapigwa 4 kule nyumbani kwa USM Alger.
2018. Yeah.
Kwa umeona picha ilivyokuwa ngumu, lakini ilikuwa ni mechi moja tu inachezwa kwenye neutral ground, watu wanaenda na malizana. Mimi ningekuwa na uhakika moja kwa moja Yanga na wanaweza kutoa ubingwa, lakini all in all wamefanya kazi nzuri sana Yanga.
Yeah.
Kuna kitu kimoja, inawezekana ukawa ni msimu wa bahati kwa upande wa Yanga, lakini bahati haiji hivi hivi, lazima pia uweze kufanyaje, uweze kuwekeza. Mfano mzuri, kwa nini watu wengi wamekuja kuumia mwishoni, mashabiki wa Arsenal? Kwa sababu of course walikuwa na kikosi kizuri, lakini nadhani kama wangekuwa na target ya ubingwa katika upande wa dirisha dogo la usajili, wangeenda kwenda kufanya maingizo mapya ambayo yangeenda zaidi kwenda kuwasaidia. Mfano wameumia baadhi ya wachezaji, tumeona timu imeenda kukosa zaidi nini mwelekeo, lakini kwa Yanga nakiona hicho kitu, na bado kocha anajaribu kuweza kufanya rotation ya kikosi na bado anaendelea zaidi kuweza kupata matokeo. Ni Yanga ambayo imetinga hatua ya fainali pasipokuwa na Joyce Lomalisa, pasipokuwa na Juma Shabani, lakini bado unaiona timu inaenda zaidi kwenda kupata nini matokeo. Kwa hiyo Nabi amekuwa ni kocha ambaye hauwezi ukamtabiri kwamba anakuja na kikosi cha aina gani. Of course inawezekana ukawa unajua kwamba fulani na fulani watakuwepo, lakini kunakuwa kuna mabadiliko chanya katika upande wa kikosi chake, na kuwa na ubora wa wachezaji nadhani unampa zaidi mwalimu option ya kuweza kuchagua nani anaweza akaanza naye. Mfano sasa hivi ubora ambao alikuwa nao Ibrahim Bacca katika upande wa michezo hivi karibuni unampa mwalimu mifumo mingi, kwa sababu nadhani alikuwa na struggle sana kama anapata mpinzani ambaye muda wote anakuwa katika upande wa lango lake, ana aina ya mafullback gani ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kukaba kwa dakika 90, lakini kuongezeka kwa mchezaji kama Baka kumeenda kumpa option. Sasa hivi anaweza akamtumia Dickson Job kama beki namba 2. Ilikuwa ni tofauti na kipindi cha mwanzo kile ambacho unaweza ukamtumia Juma Shabani ambaye ni mzuri zaidi kwenye kuattack, lakini sio mzuri sana kwenye kufanyaje, kwenye kuja kufanya ile marking. Lakini kitu kimoja, Yanga katika huu msimu walikuwa na visasi na baadhi ya timu nyingi ambazo walizokuwa nazo, na mtihani huo wameenda kufanikiwa. Yanga wameshinda dhidi ya TP Mazembe home and away. Ni timu ambayo Ilikuwa ni ngumu kwa timu zetu za Tanzania, lakini wamefanikiwa hiyo, wameenda kucheza dhidi ya Rivers United ambao waliwasumbua, lakini nako pia wameenda zaidi kwenda kupata matokeo mazuri.
Yeah.
Mechi mbili wameenda kukusanya pointi 4. Kwa hiyo hawa US ni timu ambayo Yanga pia walienda kwenda kuwafunga. Kwa hiyo ukiangalia aggregate ilikuwa ni kubwa sana. Kule ugenini waliruhusu magoli 4, nyumbani wakaenda kuruhusu goli 1, japo walienda kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Lakini nadhani ni muda sasa wao sasa kuonyesha kama kisasi kitaendelea kwa ajili ya hizi timu ambazo zilizokuwa zikiwasumbua hapa nyuma au itakuwa namna gani vipi. Nadhani mechi kubwa itakuwa ni hapa ambayo Yanga kama matokeo hapa yatakuwa mazuri, kuna possibility kubwa pia Nabi akaenda kufanya kwenda kucheza game za kule. Lakini sina wasiwasi, ni Yanga ambayo ina uwezo wa kushinda ardhi aina yoyote, kwa sababu mechi tatu mfululizo za ugenini Yanga wameenda kwenda kupata matokeo. Wameshinda dhidi ya TP, wameshinda dhidi ya Rivers United, wameshinda pia dhidi ya Marumo. Hawa Marumo ukiangalia kwenye mechi 8 ambazo wamecheza katika upande wa uwanja wao hawajapoteza hata mechi moja. Zote ni mechi ambazo wameenda zaidi kwenda kufanya kwenda kushinda. Kwa hiyo Yanga ameenda kwenda kuutegua ule mtego kwa upande wa Marumo.
Okay. Ayubu, kuna kitu kimoja ulikizungumza jana hapa. Ulisema kuhusiana na Yanga kuposesi mpira. Yanga wakiposesi mpira huo wana struggle kupata magoli.
Yeah.
The same kitu ambacho kimetokea jana. Marumo waliposesi mpira kwa kiwango kikubwa sana jana, asilimia 67 kwa 33 dhidi ya Yanga, lakini Yanga kaondoka na matokeo. Wapi ambapo Nabi alifanikiwa zaidi?
Ni tactic ambayo nafikiri tulizungumza jana na hata aina kikosi ambacho nilikitabiri ndicho kilichoanza jana. Nabi amefanikiwa kung'amua aina ya uchezaji wa mpinzani wake. Anajua kabisa ni timu ambayo ina wachezaji mmoja mmoja ambao wana ufundi mwingi. Kwa hiyo ili kuweza kuwadhibiti hawa wachezaji wenye ufundi mwingi ni kuhakikisha wapi space kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, sababu ukiwapa tu ile space ya kuweza kukaa na mpira na kukuoverrun, ina maana umeruhusu sasa madhara yaje kwenye lango lako. Nabi alichokifanya alisqueeze space zote, alizibana zile nafasi za wachezaji wa Marumo kuweza kuona na kukimbia. Angalia Chivaliola ambaye ni bingwa kuweza kufanya zile movements. Jana ulikuwa uone akifanya movements ambazo zilikuwa zina mafanikio. It's either Bakari Nondo Mwamnyeto yuko naye ama Baka yuko naye. Kwa hiyo akawa limit zile hatari kwenye eneo la kushambulia. Kwenye midfield pia Yanga alikuwa anajua kabisa wachezaji wa midfield wa timu ya Marumo ni wazuri zaidi kwenye dribbling na tricks za kuweza kupita.
Na akili pia.
Sasa wao walichokifanya, sisi hatuendi ku repress midfield, ila sisi tuna retreat, midfield ya Yanga ikawa ina retreat ili kuweza kuhakikisha kwamba hata kama mtakuwa mnacheza mpira, mnacheza mpira mbele yetu, ila hamuoni ile jezi zetu nyuma, hamzioni. Kwa hiyo wao wakawa wanacheza mpira wakiwa mbele ya line ya midfield ya Yanga, of which Nabi alikuwa mjanja. Wakati Yanga wanakaba walikuwa wakibadilika shape yao. Kuna muda walikuwa wanacheza kama 4-4-2, Kennedy Musonda pamoja na Mayele juu, ama Kennedy Musonda ana retreat, Mudathir ana retreat, wanakuwa kama kwenye umbo la 4-5-1, lakini wanapokuja kushambulia wanakuwa kwenye umbo la 4-3-3, of which utamkuta Tuisila amekuja, Musonda na Mayele tu watatu ndio wanaokuja juu. Ndani, just in case kuhakikisha kama kutakuwa na turnover yoyote, wawe na idadi kubwa ya watu almost 7 kwenye zone yao kujilinda. Mudathiri alikuwa naye ajiexpose kwenda juu, alikuwa anaenda kimkakati, anaenda kwa kuibia, lakini muda mwingi alikuwa yupo kwenye cycle pamoja na Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo wao wali choose kupress space kwenye midfield, ila sio kwenda kupress watu. Ubaya kwenda kupress mtu ambaye yuko vizuri ama ana ufundi mkubwa ni rahisi kukuacha. Sasa imagine nyinyi viungo watatu wote mmeenda kupress watu, mmeenda kufanya man to man marking ama man to man pressing. Ina maana mkipitwa tu mpo juu, mmeacha space nyuma ambapo hao watu wanaweza kwenda kupeleka madhara kwenu. Kwa Nabi alihakikisha haachi space. Mtego wake ilikuwa ni kwenye kunyima tu zile space za wachezaji wa Marumo kuweza kuona nafasi, na hatimaye Yanga wamefanikiwa. Na of course hatuwezi tukazungumza mechi ya Yanga bila kumtaja Fiston Mayele. The guy is genius. Is superb the way anavyoweza kucreate nafasi kwa wengine kufunga, lakini yeye mwenyewe anapoamua kwamba sasa naenda kufanya jambo, kwa sababu mechi ilikuwa very tense kwa upande wa Yanga jana. Muda mwingi Marumo walikuwa wanashambulia, lakini walikuwa wanahitaji a moment of improvisation ambayo Mayele aliprovide, akatengeneza nafasi yeye mwenyewe akaenda akafunga ile goli alofunga Mayele, ndilo ambalo lilitengeneza Mlima kuwa mrefu kwa Marumo na hata ile spirit yao ya kupambana ikawa imekufa.
Marumo.
Kwa hiyo Nabi yes ametengeneza mpango wake mkakati vizuri, lakini kuna wachezaji ambao wanafanya sasa Nabi hata kama mpango wake umefeli, kuna mtu ana uwezo wa kusema mimi nataka hii mechi tushinde. Mayele hata goli la pili alivyotengeneza, kwanza ile guts ya kupiga pasi ndefu alafu akasema oya bro, unaweza ukanimudu mimi kwenye mbio, hebu tujitest. Ndicho ambacho Mayele anaweza kuofa.
Yeah.
Kama utamkaba
Umeona mambo limuona.
tutoke mbio basi tuone. Wewe umenikaba mimi, basi tutoke mbio tuone. Of course Mayele ameifanya Yanga imekuwa hatari sana.
Taweza? Yeah.
Na unapokuwa na mshambuliaji kama Mayele, yani una relax kama coach, una relax kwamba jamaa anaweza akafanya chochote.
Unajua anytime anaweza akafanya.
Kuna kitu kinaitwa kazi na umri. Yaani kuna muda pia hata katika upande wa swala zima la kimpira tunasema kuna kazi na umri. Mfano mzuri, mechi ya Madrid na Barcelona, si ndio? Mechi ambayo ilienda kwenda zaidi kwenda kumstaafisha Gerard nani Carlos Puyol dhidi ya Angel Di Maria.
Carlos Puyol, Angel Di Maria.
Yaani ni vile vile tu katangulizwa mtu, kaletwa akawa bado mbishi, akapelekwa mguu wa kwanza wa pili, shughuli ikawa imefanyaje? Imesha pale pale. Kwa mfano mechi ya jana, kocha Yanga angekuwa ni Jose Mourinho, nadhani muda wa dakika zote 90 wangekuwa nyuma zaidi, lakini Yanga walichokwenda kukifanya wameenda zaidi kwenda kucheza kisasa, kwamba of course kwa muda mwingi tunaweza kukaa katika upande wa lango letu, lakini kuna muda pia na sisi lazima tuweze kufunguka kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda zaidi kutengeneza nafasi za magoli.
Tunajilinda. Shamba.
Na kitu alichokiwini ni kutokuruhusu goli katika upande wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kama Marumo angepata goli katika upande wa zile dakika, nadhani kipindi cha pili wangerudi na mpango kazi mwingine na wangerudi wangekuwa tofauti zaidi, na kitu ambacho nadhani Yanga kingeenda zaidi kwenda kuathiri katika upande wa swala zima la kisaikolojia. Kwa hiyo mpango kazi wa mwalimu, na hii pia lazima pia wote waweze kufanyaje, waweze kutegemeana. Mwalimu anatoa mpango kazi, lakini wachezaji ndio watu pekee ambao kwenda kufanyaje, kwenda kutekeleza ule mpango kazi. Inawezekana ukatoa mpango kazi ukawa mzuri, lakini wale unaowafikishia wakashindwa zaidi kuweza kujibu kile ambacho ulikuwa unafanyaje, unachoenda zaidi kwenda kukitarajia. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza benchi la ufundi, kuwapongeza pia wachezaji wa Yanga kwa sababu kwa muda wote kile ambacho mwalimu amekuwa akikitaka wachezaji wamekuwa wakifanikisha kwa asilimia
Yeah. Wakifanya. Nadhani
Mimi na kauli
zote 90.
kilichobaki sasa hivi.
naweza nikaitoa. Najua kuna baadhi ya mashabiki wa hizi timu wataniona kama mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini so far Mayele is the most complete striker, yani ni mshambuliaji aliyekamilika zaidi tangu mimi naanza kufahamu mpira, nimemshuhudia katika ardhi yetu ya Tanzania. Wamepita kina Emmanuel Gabriel, wamepita kina Joseph Kaniki Golota, wamepita kina Mohamed Hussein Machinga, nimewashuhudia, wamepita watu wengi, lakini hakuna version kama Mayele. Hakuna mshambuliaji ambaye amepita kama Mayele. Kina Kagere, yes, ni goal poacher wazuri. Kina Baleke ni goal poachers wazuri, lakini
Jomboko.
John Bocco, yes, ni mshambuliaji mzuri, lakini hana attributes za Mayele
Sio wale washambuliaji wa kisasa.
wa kisasa. Lakini Mayele ni mchezaji ambaye amekamilika zaidi, ambaye nimewahi kumshuhudia akicheza kwenye soka letu.
Yeah. Yaani utofauti wa Mayele na labda tusiende mbali.
Okay.
Unajua Jean Baleke katika hii miezi ambayo kacheza ameonekana kuwa bora. Yes, inawezekana akawa ni bora kwa ligi ya Tanzania. Lakini kwa sasa hivi tunapozungumzia mshambuliaji bora kwa bara la Afrika ni Fiston Mayele. Kwa hiyo kuna hiyo standard ambayo inaonekana
Okay. That's enough, Juma. That's enough. Pigia mstari sasa hivi. Pigia mstari.
katika ligi ya Tanzania mshambuliaji bora ni Jean Baleke, ila katika upande wa bara la Afrika ni Fiston Mayele.
Basi sawa. Mimi namaliza hivyo na tunahamia kwenye gia nambari 2. Gia ya pili tunaizungumza UEFA Champions League. Tunaizungumza UEFA Champions League. Kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka kimekamilika. Nilikuwa namtaka sana Man City afike finali za UEFA Champions League. Lakini walichofanya Real Madrid kwa siku ya jana ni aibu, ni kufedheheshwa, ile ni fedheha. Goli 4, inawezekana mbele ya Man City, kwa Man City kufunga goli 4 si ajabu, lakini kumfunga Real Madrid sikuiona hii kama inakuja kwa kweli kwa upande wangu.
Yeah, of course mimi niliona inakuja. Yaani na hata jana katika masuala yangu ya ubashiri niliweka pale jamaa ampige cap handicap.
Uliiona inakuja?
Niliweka Man City anashinda handicap. Ni ngumu kuamini kwa sababu of course, na nilikaa chini nikaangalia factors nyingi sana.
Na umetoboa.
Wala aibu wa moto.
Bwana, kuna mjinga mmoja hivi bwana. Ndio maana football bwana, acha tu. Yaani unafuata pointi nyingi zinatoka, alafu kuna mtu ana 1.10 ndio anakuua. Niliweka timu tatu.
Ah, kwa kuua.
Kaniua.
Ai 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 ai.
Alafu nilikuwa nataka tu yani yapatikane magoli mawili kashinda goli moja.
Ai ai.
Kakuwa nani Asek ya?
Ah, sio Arsenal. Kwa sababu nilimpa USM Alger ashinde, akashinda 2-0. Nilimpa Man City ashinde na yani utofauti huo wa magoli mawili na kuendelea, na ametoa. Alafu kuna timu moja kutoka Algeria, ni yuko nyumbani, nilitaka ashinde kwa tofauti ya magoli mawili na kuendelea, ila yeye akashinda kwa goli moja.
Akakuua.
Kwa mimi niliangalia factors nyingi. Madrid hajawahi kushinda Etihad. Kwa hiyo factor ya kwanza niliangalia. Lakini factor ya pili niliangalia Pep Guardiola na makosa aliyowahi kuyafanya before na kauli alizowahi kuzitoa kuelekea kwenye hii mechi. Ilionyesha kabisa Pep anaitaka ile mechi, kwa sababu alisema katika michezo ya nyuma ambayo nilikuwa natolewa, nilikuwa kuna makosa nilikuwa nayafanya, sitorudia makosa hayo kwenye mechi dhidi ya Madrid. Na jana alikuja na surprise mbili ambazo ndio ziliamua mchezo. Kwanza ni kuipin Madrid upande ambao ulikuwa na hatari zaidi, upande wao wa kushoto ambao yuko Vinicius pamoja na Camavinga. Vinicius anakuwa mzuri zaidi endapo Camavinga atapewa room ya kupush, kuhakikisha anamsogelea zaidi Vinicius. Vinicius anakuwa yupo katikati ya mstari kwenda kushambulia. Ina maana kama hakuna service kwa Vinicius, ina maana utamlazimisha arudi chini yeye aje kuchukua mpira, of which muda mwingi Vinicius alipigwa pini kiasi kwamba zinafika mpaka dakika 5-6 Vinicius hajapata mpira wa kukimbia. Kwa tayari alikuwa ameshafanikiwa. Amefanikiwaje? Kumweka Bernardo Silva upande ule, alafu na Kevin De Bruyne akawa anashambulia upande ule. Sasa hii ikawa inampa wakati mgumu Camavinga kwamba nikitoka Bernardo yupo muda wote, lakini niko double team, wame double team, Kevin De Bruyne anakuja na Bernardo Silva.
Kama vile
Kwa hiyo akawa muda mwingi anatumia akiwa yuko chini. Kwa ukawa umeudhoofisha upande ambao Madrid unakuwa una hatari zaidi. Huku upande wa kulia kuhangaika nao kwa sababu alikuwa anajua Jack Grealish. Watu walisema kwa nini alitumia paundi milioni 100 kumsajili Jack Grealish? Swali lilikuwa ni rahisi, kitu gani ambacho Jack Grealish ataofa kwenye kikosi cha Pep Guardiola, kwa sababu si midfielders ambao Pep Guardiola anapenda kuwahusudi, lakini Jack Grealish anaofa hatari zaidi. Yaani alichokitaka kwa Jack Grealish ni zile dribbling zake tu, ndicho ambacho Pep Guardiola anakitaka. Yaani muda wote Jack Grealish anapokuwa na mpira, dribbling zake zinadisorganize safu nzima ya ulinzi ya timu pinzani. Hapo ndipo yeye ananufaika kuona nafasi kwa kina Haaland na kina Ilkay Gundogan. Watu wengi wanasema mbona Ilkay Gundogan ni midfielder ya chini, lakini muda mwingi yuko juu kwa sababu ya kazi inayofanywa na Jack Grealish. Ndio maana Pep hakutumia muda mwingi kumsoma Dani Carvajal, alitumia muda mwingi kumsoma Camavinga kwa sababu anajua yeye ndio mwenye hatari zaidi. Jana 1v1 Jack Grealish alikuwa kama yuko kwenye paka na kunywa juisi hivi alivyokuwa akipita kwa Dani Carvajal. Kwa John Stones ndio ilikuwa pia mtihani wa pili kwa kocha Carlo Ancelotti. Position yake ilikuwa inafanya sasa ma midfielders wa Madrid washindwe kuelewa wanamkaba nani, kwa sababu wale ma midfielders watatu wote wa Madrid walikuwa wamepewa task ya kuwakaba midfielders watatu wa Man City, of which wakawa wanamwacha, kwa sababu ukiangalia mkongo Luka Modric alikuwa anatembea na Kevin De Bruyne, Toni Kroos alikuwa anatembea na Rodri, lakini pia Federico Valverde alikuwa anatembea sana sana jana kwenye midfield Ilkay Gundogan. Wanamwacha John Stones. Kwa John Stones akawa yeye sasa ndio ball carrier, yani ball carrier ndio tunasema afisa mipango. Yeye ni yeye ndio ambaye ana progress mpira kwenda mbele, kwa sababu hawa midfielders wengine sio wamekabwa. Kwa hiyo yeye anakuwa yuko huru kuichezesha timu. Na hapo ndipo ambapo Carlo Ancelotti alikosa majibu kabisa, na mechi iliishia pale, kwa sababu muda mwingi mipira yote ilikuwa ikianguka kwenye box, unamkuta Bernardo Silva yuko free anafunga, yuko free anafunga. Hicho ndo mechi iliishia pale. Tactical genius ya Pep Guardiola. Sioni jinsi gani Inter anaenda kumzuia Man City.
sema kuna kitu kimoja ambacho jana nilikuwa najiuliza. Unajua mechi ya jana Kuanza na Militao, si ndio? Rudiger akaa benchi ni kitu ambacho nadhani pia kilienda kikawaathiri moja kwa moja.
Unahisi kwa nini alianza na Militao, Rudiger akakaa benchi?
Nadhani kwanza alikuwa anahitaji mpiga pasi mzuri, lakini ni kitu ambacho hakufanikiwa kwa sababu mipira mingi ilikuwa inaishia katikati.
Of course.
Madrid wana hali fulani la kujiamini kwamba hata kama ukiatia pressure aina gani bado wataanza wakiwa langoni kwao pale, wataanza chini kwa ajili ya kuja juu, kitu ambacho hakufanikiwa kwa asilimia kubwa. Kamavinga ni watu ambao wanategemewa sana kwa ajili ya kwenda kuipandisha timu, lakini alikuwa na wakati mgumu. Yaani jana miongoni mwa watu ambao walikuwa wanateleza muda wote ambao wanaohitaji alikuwa ni Bernardo Silva. Ni kitu ambacho ukiangalia muda mwingi Kamavinga ilikuwa kinamfanya awe busy sana huko chini kwa ajili ya kufanyaje, ya kuja kufanya ile marking. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba kupitia mashambulizi ambayo alikuwa anafanya Man City, hata viungo wa Madrid nao wakajikuta muda wote nao wako chini. Yaani ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 37 ambayo Madrid wanafungwa goli mbili, kiungo kwa tayari kishafanyaje, kishapotea.
Potea.
Yaani hauwezi kuona ule bora. Lakini baadaye kipindi cha pili tukaanza kuona pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tukaanza kumuona Toni Kroos akianza kupambana, akianza kuonyesha sasa ukubwa ukoje, lakini mwisho wa siku ni kwamba game plan tayari ilikuwa imeshafanyaje, imeshafeli. Kwa mpaka anakuja Kamavinga anaingizwa sehemu ya katikati, tayari ni kwamba Manchester City walikuwa
Mechi ilikuwa ishaisha.
Too late yani.
washafanyaje, washamaliza game. Lakini hii pia ni salamu kwa kocha, kwa sababu no, so salamu kwa kocha, ni salamu kwa bosi pia, kwa sababu ni msimu miwili ambao hajaweza kufanyaje, hajaweza zaidi kuweza kuingia sokoni. Kwa hiyo kwa msimu ujao kama atahitaji zaidi kuweza kuachieve mataji makubwa, inabidi sasa aingie sokoni, kwa sababu project ya uwanja ishamalizika, ni muda sasa wewe kuanza kufanyaje, kuanza kusajili.
Na nimempenda Pep jana, kuna sura nyingine amenionyesha.
Hivi.
It's not about possession always, lakini ni jinsi gani unaweza kuwa na mikakati ya kushinda mechi.
Yeah.
Jana kipindi cha pili Pep alisurrender kabisa possession.
Hakucheza mpira
Hakucheza mpira, alikaa nyuma. Kwa sababu makosa ambayo alikuwa anayazungumzia pia yalikuwa Madrid unakumbuka walifungwa 3-2 na ile ikawapa auheni kuelekea Santiago Bernabeu msimu uliopita, kwa sababu Pep alifanya makosa ya wamepata magoli ya mapema matatu, lakini waliendelea kushambulia vile vile.
na akafanya mabadiliko pia.
Of course ikawapa mianya Madrid kurejea mchezoni. Jana akapiga pini kwamba okay, tushapata magoli mawili ya haraka, tunarudi sisi chini. Madrid inabidi walazimishe waende juu. Pep akapata magoli mengine mawili kwenye counter attack.
Yeah.
Iko ndo kitu ambacho Pep sura yake nyingine ametuonyesha kwamba si tu naweza kupossess, lakini naweza nikakaa chini na nikakushambulia pia kwenye counter attack.
Yeah. Lakini kikubwa mpaka sasa hivi kwenye UEFA ni finali.
Of course.
Inter Milan na Man City. Umesema huioni nafasi ya Inter Milan kwa kuwazuia Man City.
Kuwazuia Man City na sababu zangu. Kwa sababu
Mimi kuna kitu kimoja before hajatoa sababu.
Tutakuja kuizungumza siku nyingine. Siku nyingine, Siku nyingine utakuja kuizungumza hicho kitu kidogo mpaka nachapia nasema kuizungumza na kuizungumza.
Kidogo tu.
Hicho kitu kidogo kaa nacho kihifadhi, alafu tutakuja kuizungumza. Ayubu, kauli yako na wewe ihifadhi, alafu tutakuja kuizungumza hapa hapa. Mimi ni Justa Julius, nifuate Instagram ukiandika Justa Julius, lakini Juma Shabani napatikana kama Juma_Shabani 95.
Juma_Shabani 95.
Alafu Ayubu Mgando utampata kwenye Instagram Mgando_JR.
Mgando underscore yeah.
Alafu TikTok anapatikana kama Mzee wa Mafuta.
TikTok mzee wa mafuta. Yeah.
PMTV tunapatikana pia kwenye Instagram, TikTok pamoja na Twitter ukiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu sisi tutakutana tena hapa kesho Ijumaa.